Mimi naitwa Richard Andrea.
Ndio Richard, tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho ikoje?
Mchezo huo wa kesho dhidi ya Yanga na Biashara, kutokana na huyu kocha ambaye yupo, alisema kwamba sasa amekisuka kikosi upya cha Yanga. Kwa hiyo Yanga ana uhakika wa kushinda. Ijapo nayo Biashara sio timu nyepesi nyepesi. Kwa hiyo pale watapambana, lolote linaweza likatokea, lakini Yanga ana asilimia ya kupata ushindi.
Nini asilimia za ushindi zinakuwa kubwa kwa Yanga kwa sababu gani?
Kwa sababu yuko nyumbani, mashabiki ni wengi kuliko mikoa mingine. Kwa hiyo hapa anakuwa na hamasa zaidi. Yanga anaweza kashinda huo mchezo.
Naam, umezungumzia swala la mashabiki kuwa wengi, lakini mechi iliyopita matokeo hayakuwa mazuri na mashabiki walisema tutasusa kuja. Hili na lenyewe likoje tukianzia hapa?
Shabiki kazi yake ni moja tu. Shabiki kazi yake moja ni kupata furaha. Iwapo kama furaha ile haipati, lazima na yeye anajisikia vibaya, atakuwa ananyong'onyea, atakuwa hawezi kwenda mpirani.
Kwa kilichotokea sio ni hasira, lakini leo atakwenda.
Yanga ni timu yetu. Kwa hiyo wale asilimia kubwa ambao wanaipenda Yanga watakwenda kwenye mpira. Ila bala wale Yanga oya oya, Yanga Facebook ndio hao wanaosema kwamba mimi siwezi kwenda mpirani. Sisi ambao tunaupenda Yanga, iwe jua iwe mvua, tutakwenda kuisupport timu yetu kwa sababu ni daima mbele nyuma mwiko.
Sawa, tuje hapa sasa tuambie tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho hiyo itakuwaje?
Kikubwa ni wachezaji. Wachezaji waangalie attention ya mashabiki. Unajua wachezaji wanapoingia uwanjani wanakuwa na hofu kwamba nakwenda mashabiki nitawapa nini? Sasa ile wakiweka kwamba nitawapa nini, wana matokeo yake wanakuja wanaharibu. Kwa hiyo wakae wajue kwamba nini wanaweza kufanya, kwamba waangalie thamani ya Yanga. Aache kujiangalia yeye, angalie thamani ya Yanga wanataka nini. Na ukivaa jezi ya Yanga nini natakiwa nifanye. Wakifanya hivyo watapata matokeo mazuri.
Mimi naitwa Joseph Valerian Kimoso, Skrepa Mtambo, mtu muhimu katika jamii hii. Naipenda sana Yanga. Ila kutokana na Yanga kwa matokeo yao na mwenendo wao sijawaelewa. Sijajua tatizo uongozi au wachezaji. Kwa hiyo Yanga wajirekebishe kwa staili hii. Tukiangalia wenzetu wapinzani Simba wako vizuri. Unajua sehemu yote unavyoenda kupigana na unapiga, kila unapoingia unakuwa uko vizuri. Lakini sisi Yanga tunaingia kwa pressure, sio mashabiki, sio uongozi, sio wachezaji. Kwa hiyo tunakuwa na pressure, ndio maana matokeo chanya. Kwa hiyo Yanga wajiangalie sana, hasa kwenye uongozi. Mimi najua uongozi hapo kuna tatizo kidogo hapo. Yanga sisi tunakeleka sana na sijui tufanyeje, ila tukijipanga tuko vizuri.
Sasa tuambie mchezo wa kesho dhidi ya Biashara, mlitoka na alama 3 kule, sasa wenyewe wanakuja wasema wanakuja kulipa kisasi hapa. Hilo na wenyewe unalionaje?
Hilo kwangu mimi, kwa Yanga yangu ya sasa hivi najua tu tunaenda kushinda, lakini tuwe na pressure kubwa sana. Kama nilivyokuambia tuna pressure kubwa sana. Sasa hiyo pressure ndio inatushinda sisi. Lakini kama hatuna pressure yote kuanzia uongozi, wachezaji mpaka mashabiki, tunapata pointi 3.
Kwa jina naitwa Elia Watson Nyondo. Nipo hapa kijiweni hapa Chakao Babeka. Kwa tunabadilishana mawazo ya mpira. Kuhusu mechi ya kesho ni kwamba automatically Yanga atashinda. Atashinda kwa sababu ya timu yenyewe ukiangalia. Yes, mechi iliyopita tulicheza chini ya kiwango, ukiangalia tulikimbizwa sana. Lakini najua mechi hii tutajipanga zaidi. Ingawa najua hawa Biashara sio watoto, ni wazuri, wako vizuri, ni compact team, wapo compact sana pale mbele, ni wazuri sana, lakini Yanga ni nzuri zaidi. Sisi tuna mbinu zaidi, mbinu nyingi, na hii ni Yanga na mimi tutashinda.
Naam, sasa hebu niambie ungependa kumwona nani katika kikosi ambacho kitakwenda kuanza kesho? Na nani ambaye alikudisappoint wiki iliyopita ungependa pia ajirekebishe?
Ni labda pale mbele Fiston tu ndo hakunifurahisha pale mbele Fiston, lakini wachezaji wengine wote walicheza vizuri. Ni mbele tu pale, labda hapa nyuma ukija huyu Ninja hakunifurahisha sana, lakini sio mbaya sana. Bado mimi nafikiri, naamini kocha atawarekebisha na watacheza vizuri. Labda tu mbele pale kwa Fiston ndo abadilishwe pale.
Awekwe nani?
Pale kocha anaweza kabadilisha, kamtia hata Nchimbi. Mimi bado nina imani na Nchimbi.
Naambiwa kuna Yanga Facebook na kuna Yanga ndaki ndaki. We Yanga ipi?
Mimi bwana ni Yanga Africa, Dar es Salaam Yanga Africa.
Mwenyewe, sio wale wa mitandaoni.
Mwenyewe kindakindaki kulialia. Yanga mwenyewe Africa na ni mwanachama sio mpenzi.
Sawa, tuje tuangalie game ya kesho. Mnakwenda kukutana na Biashara. Mnakwenda mkiwa na historia ya kutoa sare katika mchezo uliopita na mambo hayakuwa mazuri kwenu. Kesho unatazamaje?
Kwa jina naitwa Idris Omari Ali, niko hapa kwenye kijiwe cha kahawa Karume kwa Beka Jo. Mchezo wa kesho kiukweli una attention kubwa kwa Yanga kwa sababu mechi iliyopita Yanga amedraw na KMC. Kwa hivyo wachezaji wataingia kwa attention kubwa sana. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wenyewe wachezaji kwanza kujitambua, unaona, ila kiukweli mchezo wa kesho siwezi kuipa asilimia zote Yanga kwamba inashinda kwa sababu iko nyumbani, kwa sababu Biashara nayo ni timu nzuri mpaka nafasi yake iliyokuwepo sasa hivi katika ligi msimamo, siwezi kusema kwamba wanaingia wanaenda kufungwa na Yanga, hapana. Wale wote Yanga kama wataingia kwa kuwadharau Biashara kwa sababu ni underdog, basi wanaweza pia vile vile wakapoteza pointi zote tatu, lakini kama wataingia kwa disiplini, unaona bwana, kama timu nyingine, basi naamini Yanga kesho anaweza akaondoka na pointi zote tatu.
Naam, kuna mtu mmoja anasema Yanga sasa hivi wapo kinyonge kinyonge sana. Yaani hawajinasibu ilivyokuwa kama Yanga siku za nyuma. Ni kweli?
Kwa siku za hivi kiukweli, karibuni tokea mapumziko ya ligi haya yaliyopita, Yanga imetokea kushuka chini. Kushuka chini, yani imecheza chini ya kiwango tofauti na mzunguko wa kwanza Yanga walivyokuja kuingia, kiasi kwamba hata ukimfunga goli kipindi cha kwanza ana uwezo wa kipindi cha pili kurejesha na kuongeza goli jingine la pili. Lakini kiukweli sasa hivi hata sisi wenyewe washabiki tunaenda uwanjani, tunaenda kwa sababu ni timu yetu, hatuna jinsi kwenda kuishangilia, lazima tuisupport. Ila kiukweli timu inaonekana hakuna kujificha, japo tunapewa moyo na baadhi ya viongozi, lakini timu sisi wenyewe tunaiona ni watu wazima. Bado Yanga haijakaza, kuna nafasi, baadhi ya nafasi bado zinatakiwa zifanyiwe kazi sawa sawa ili tupate ushindi.
Naam, tumalize na hapa chifu. Swala la game ya kesho linakwenda kati ya Yanga atakuwa wenyeji wa Biashara. Unatazama vipi?
Yanga mwenyeji wa Biashara, Yanga sio mbaya. Yanga niko vizuri na intention yake ipo vizuri. Sema bwana, mpira una matokeo matatu. Na matokeo ya mpira matatu huwezi ukasema Biashara anaweza kafungwa au Yanga kafungwa, kwa sababu Yanga mwanzo kaanza vibaya. Mechi aliyocheza juzi kasuluhu, unaona bwana. Kwa hiyo na mechi hii tuseme kwamba Yanga ana 100% kuqualify. Umeona bwana? Kuqualify kwa mchezo tuangalie dakika 90, lakini Yanga sio kwamba ni mbovu. Yanga ipo vizuri, sema tu kuna ile pressure fulani ipo pale katika ile klabu ya Yanga. Na ndio ambayo inayosumbua Yanga pasipo kusimama katika ule uweledi ambao tunaotambua sisi watu wa Kuala Lumpur wenyewe Malaysia. Umeona bwana? Kwa hiyo bwana, kikubwa sisi tunaiombea dua tu kwa Kuala Lumpur yetu. Umeona bwana? Mechi ya Biashara na Yanga ili tuqualify vizuri. Lakini Yanga pale intention ya sasa hivi kwa kweli bado hatujakaa katika channel inayotakiwa kutokea, tumepata mapumziko yale. Mpaka hivi sasa yani bado Yanga haijakaa sawa kabisa. Lakini kuhusu swala la wachezaji na mwalimu, unaona bwana, mpira unauona kabisa unachezeka, unaona bwana, ila matokeo ya mpira kama nilivyokuambia yako haya matatu, kuna kusuluhu na kuna kushinda na kuna kufungwa.
Sasa tumalize na hili. Safari ya ubingwa bado ipo?
Safari ya ubingwa Yanga bado ipo. Safari ya ubingwa bado ipo. Na pamoja watu wanasema kwamba mnyama yuko juu zaidi na mnyama sasa hivi anapiga watu si tano ngapi ngapi. Ndio kama nilivyokuambia mpira kuna matokeo matatu. Huyo mnyama anaweza akaja akasimamishwa na timu ndogo tu. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi tunachokisema kwamba tunaweza tukaanza, tunaweza kusema tunaanza game hii na Biashara. Umeona bado tutacheza kufa na kupona ili tujue kwamba tutapata point tatu, lakini ubingwa sisi Yanga tuna uhakika nao kwamba ubingwa lazima tuchukue.
Kwa jina wananiita G7 au DJ Haji. Bwana, mimi maoni yangu kuelekea katika game ya kesho, maoni yangu makubwa sana, nasisitiza, naanzia kwanza kwa viongozi mpaka kuelekea kwa wachezaji. Ile morali yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzo mpaka majirani zetu akawa wanatusifia. Kwa Yanga hii jinsi inavyocheza, ingekuwa timu yao inacheza kama hivi, wangekuwa na hesabu sasa hivi wanahesabu vitu vingine. Lakini sasa hivi morali yetu sisi imeshuka, na imeshuka morali yetu kupitia kwa viongozi. Viongozi hawana ushirikiano, hawana ule umoja wa pamoja kama walivyokuwa wameanza. Naanza kwa viongozi, naanza kwa mwenyekiti akiwa vile na msaidizi wake. Inamaanisha Msindo Msola akiwepo na Makalebela. Kuelekea katika mechi ya kesho. Yaani matokeo aina yoyote, iwe sare iwe kufungwa kwetu sisi. Sisi tunaomba moja kwa moja kama wana Yanga, watu wachie timu yetu wafate mipango yao. Sisi sasa hivi kuanzia kesho tunahitaji ushindi wa aina yoyote, ushindi wa aina yoyote. Tukikosa ushindi wa aina yoyote, yaani watu wachie timu yetu. Haya mimi ni maoni yangu makubwa sana. Naomba uongozi warudishe ile morali iliyokuwepo ile raundi ya mwanzo mpaka sasa hivi. Ni morali imeshuka sana.
Yaani nini msukumo wa Wewe kusema kwamba wawaachie timu wao ndio tatizo,
Hilo ni tatizo kubwa sana kwao, kwa sababu unakuta Mwakalebela anaongea hivi, Mshindo Msolla anakuja anaongea hivi. Hawana ule umoja wa pamoja kama ilivyokuwa raundi ya mwanzo. Raundi ya mwanzo ilituonyesha kabisa kama wana nia ya kitu gani. Mpaka sasa hivi yani kuna baadhi ya mashabiki, kuna baadhi ya wanachama washarudi nyuma kusema swala la ubingwa tayari lishafikia mwisho.
wewe unalionaje swala la ubingwa?
Swala la ubingwa mimi ni bado kabisa, ndio maana nasisitiza kabisa ni kama ikiwezekana kuanzia mechi ya kesho kama tutapata ushindi, ubingwa sisi uko pale pale kwa upata ubingwa yani ape kifa ape beki. Yani hiyo ni lazima.
Msipopata nini kinatokea?
Yani tusipopata ubingwa kuanzia uongozi mpaka wafadhili wenyewe watuachie timu yetu, tutatafuta wafadhili wengine na vile inaonekana na wafadhili nao inaonekana nao ni mamluki vile vile. Kwa sababu ukienda katika ule mchakato wa kusema wa mchezaji ambao umemsajili, mchezaji anakuambia kabisa mchezaji huyu tumemsajili miaka miwili. Hapo hapo mchezaji huyo unaambia huyu mchezaji kumbe kasaidiwa miezi 6. Baada ya miezi 6 mchezaji huyo anakuja anakaa viongozi wanakuja wanaanza kuongea, mchezaji huyu ni wa kwetu, tunaenda kasi. Kila siku tunataka sisi watoto wadogo wa kuongopewa. Sisi tunahitaji ni ushindi. Sisi shida yetu wanachama, mashabiki, shida yetu sisi ni furaha, sio kupata kalaa.
Sasa tuje kwenye gemu ya kesho. Mbali na haya yote, kama morali itakuwepo, kila kitu kipo safi, matokeo yakoje?
Morali ikiwepo, wachezaji wakicheza kama vile viko na vichuma, wanaenda pamoja, wanarudi pamoja, wanaonyesha ushirikiano. Mtu anampa pasi anaenda mwenzie anafungua, tofauti na kama sasa hivi timu inacheza, mtu anamgia pasi mwenzie anakuja anapunzika. Ile hatuwezi kupata ushindi wa namna hiyo. Tuonyeshe ushirikiano, wachezaji wanacheza kwa nguvu moja, wanaenda pamoja, wanarudi pamoja. Yaani ile ni morali kama ile. Hata kama mtu mnatokea mnafungwa na kabisa hapa kweli tumefungwa kihalali, lakini sio mtu anacheza naye kwa kulizika ile.
Sasa mimi nimeuliza, vyote vikiwepo viko sawa kesho, matokeo yanaendaje?
Kesho vyote vikienda sawa, matokeo yako vizuri. Yaani mtu, sisi biashara haiwezi kutusumbua. Biashara haiwezi kutusumbua hata kidogo. Mimi na imani kubwa sana. Nimemkosa goli ndogo sana ni kwa kesho. Zaidi ya 3. Kwa sababu kikosi changu kipo vizuri. Nikianzia huko nyuma huko sawa. Namba 1 sawa Shikalo, 2 Yasini, 3 Mustafa, sawa, 4 hapa anasimama mwenyewe Almin Moro, 5 na anasimama Mwamnyeto, sawa, 6 Mukoko, 7 wenyewe wanamuita Digidigi. Mimi kwa huku mbele sina mashaka. Yaani wanionyeshe tu kitu gani ambacho wanataka kutufanyia sisi mashabiki wao. Sisi tunahitaji furaha. Kwa sasa hivi sisi hatupati furaha, tunapata kalaa.
Kwa ni kweli mnaungana na watu kwamba kwa sasa si Yanga wako wanaongea kinyonge
Hilo halina ubishi. Hilo halina ubishi. Ukikata na jirani yako hivi, jirani yako yale maneno ambayo alikuwa anaongea, akiangalia yeye kule anafanya vizuri, wewe kidogo lazima nafsi ikuume. Yaani unakuwa huna la kuongea. Na hili yote wanasababisha hawa viongozi.
wakina Mwakalebela,
Mwakalebela na mwenzie Mshindo Msolla ndio kwa sababu mimi naona kabisa moja, nikiangalia ni pale hatujaletewa sisi viongozi ambao wana uchungu na Yanga, viongozi ambao wanapenda mpira. Sio wale
lakini hawa si ndio waliokuwepo wakati mnafanya vizuri pia, si mwaka huu wakati mmeanza?
ni mwaka gani? Mwaka hasa mwaka ambao tunaanza ambao walikuwepo, kuna baadhi yani kama walikuwa watu wamekuwa wamejificha hivi. La sasa hivi watu ndio wameonyesha kama wao ni watu wa aina gani. Mimi na imani yangu kubwa kabisa viongozi tuliokuwa nao sio viongozi ambao wanapenda mpira, sio viongozi ambao wana uchungu na Yanga. Hawana uchungu na Yanga.
Kwa hayo ndio maoni yako.
Haya ni maoni yangu makubwa sana yani. Sana, yani nasisitiza sana kwa wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tuonyeshe ushirikiano wetu kama ile raundi ya kwanza tuliokuwa nayo mpaka dakika hii. Ushindi tutaupata siku ya kesho, ubingwa vile vile uko pale pale. Kutangulia mechi 4 mbele, sio labda ndio tayari hapa ushindi tumeukosa, hakuna. Yeye vivi anaweza akaja akacheza jirani, akaja akapoteza vile vile. Na si bado tukaendelea tukawa juu pale pale.
Jina langu mimi naitwa Ali au jina la utani Kalanoti. Nasema mchezo wa kesho Yanga watafanya maajabu. Watafanya maajabu na mpira ni upepo kama utajiri. Unaweza ukakujia au usikujie au ukaondoka moja kwa moja. Lakini safari hii upepo umerudi. Kwa hiyo mimi nawaombea na nasema game ya kesho Yanga itafanya maajabu.
Utabiri wako ngapi ngapi kesho?
Utabiri wangu bwana, kesho tuna bao 2 mpaka 3.
Ikiwa tofauti?
Haiwezi kuwa tofauti. Hata kama itakuwa tofauti, lakini ushindi ni lazima.